Tumesoma harfu yetu ya mwanzo ikiwa ni alif, tukaja ba, tukaja ta, tukaja tha. Sasa tunakuja na jim. Jim miongoni mwa zile herufi zetu 28 za alhijaiya, alhurufu alhijaiya, jim ni harufu ya tano. Vipi tunaiandika? Tunaanza huku juu, tunakwenda kulia, kisha tunashuka chini, alafu tunaweka nukta katikati au dot, tunaweka dot pale katikati. Hii harfu hii inaitwa jim, inaitwa jim. Harfu hii inaitwa jim, harfu jim. Tayeb, jim tumesema tunaanza vipi? Tunaanza hivi, tunaenda kulia, alafu tunashuka chini. Hiyo inakuwa ni jim. Jim ni harfu ya tano katika zile hurufu alhijaiya. Jim. Tayib, jim pia vile vile tukiitaja namna hiyo bado haijaleta sauti, lakini ili tuweze kuitilia sauti tunakwenda kwa harakati zetu ngapi? Tatu. Haraka ya mwanzo ni ile ambayo inakuwa juu ya harfu ambayo inaitwa fatha. Alafu haraka yetu ya pili ni ile inakuwa chini, inaitwa kasra, na harfu yetu harakati ya tatu inakuwa juu inaitwa dhamma. Kwa hiyo tunakuja katika jim. Jim tunataka tuitilie fatha, na tumesema fatha unafungua mdomo, kwa hiyo utasema ja, ja, ja. Kisha tunakuja tena katika hiyo jim tunaitilia kasra, inakuwa ji, ja, ji. Halafu tunakuja tena hapa chini tunaitilia dhamma, inakuwa ni juu, ja, ji, juu, ja, ji, juu. Kwa hiyo tukianza na sauti hizo hizo kutoka mwanzo, nasema a, ba, ta, tha, ja, i, b, E, B, T, C, G, U, B, Tu, Thu, Ju. Harfu zetu tano hizo tumezitilia harakati tatu, fatha, kasra na dhamma, zimekuwa na sauti, zimekuwa na sauti. Sauti ya mwanzo ni ya ja, sauti ya pili ji, sauti ya tatu ju. Tayib, hii harfu yetu jim tunaweza tukaitumia katika baadhi ya vitu tulivyo navyo ulimwenguni. Kwa mfano, tuna mnyama anaitwa ngamia. Ngamia, tukienda kwa website, tukienda katika upande wa arabiceasily.com katika almustawayat atamhidi, katamhidi pale utapata picha ya mnyama anayeitwa jamalun katika lugha ya Kiarabu. Jamalun ni camel, lakini kwa lugha ya Kiswahili anaitwa ngamia, anaitwa ngamia, jamalun, jamalun, jamalun.
Pia katika vitu ambavyo vinapatikana lakini pia vinaanza na harfu ya jim ni daraja. Daraja Kiarabu linaitwa jisrun. Jisrun, bridge. Jisrun, jisrun. Halafu pia katika vitu ambavyo vinapatikana vikiwa vina harufu ya jim ni jabini, ambayo tunaiita jubnun. Jubnun, jabini, jabini. Jamalun, jim hapa tumeipata ina fatha na yeta jamalun. Hapa jim tumeipata ina kasra tukasema jisrun. Hapa jim tumeipata ina dhamma tukaiita jubnun, jubnun, jubnun. Jamalun, jisrun, jubnun. Jamalun ni ngamia, ngamia mume wanamuita jamalun. Jisrun daraja, na jubnun jabini ile ya kuweka kwenye mkate na ukautia ladha mkate, inaitwa jubnun. Tayib, pia jim kama wataka kuiunganisha na herufi nyingine itakuwa na picture ya namna hii. Ukiandika namna hii jim, unataka uiunganishe na harufu nyingine mbele, kama vile tulivyosema jamalun, tukaleta mim na lam, tukasema jamalun. Jisrun tukailetea sin na ra, kawa jisrun. Jim tukaitia ba na nun, kaita jubnun, jubnun. Hiyo ni harfu ya jim. Tayib, naam. Lau utatembea katika mtandao wetu, website yetu, kisha uende kwa arabiceasily.com katika almustawayat, utapata tadrib au mazoezi pale, ambapo utaipata jim kwamba unaweza ukaitumia mwanzo wa neno, mwanzo wa neno. Naam, kama vile mwanzo wa neno hapo umeianza jim, kisha unaimalizia na neno jingine jamalun, jamalun, jamalun. Tayib, lakini pia jim waweza ukaipata katikati ya neno, katikati ya neno, kama vile ukiandika neno msikiti, masjidun, masjidun, utaipata jim iko katikati ya neno. Lakini pia unaweza ukaipata jim mwisho wa neno, kama vile kusema burjun, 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 jamalun, masjidun, burjun. Naam, neno jamal, jim iliyo na fatha umeipata katika neno imeanza na masjidun, jim iliyo na kasra umeipata katikati ya neno, na jim iliyo na dhamma umeipata mwisho wa neno. Jamalun, masjidun, burjun, jamalun, masjidun, burjun. Lakini pia unaweza ukaipata mwisho wa neno na neno jingine, kama vile kusema thaljun, barafu. Thaljun, umeipata jim iko Mwisho wa neno. Pia si maneno haya tu, yako maneno mengine ambayo pia jim unaweza ukaipata mwanzo wa neno, kama vile kuandika neno jamilun, mzuri, jamilun. Jim umeipata mwanzo wa neno jamilun. Naam. Pia waweza ukaipata ikiwa na kasra na ikawa iko mwanzo wa neno, sema kama jismun, mwili, jismun, mwili. Lakini pia ukaipata mwanzo wa neno ikiwa na dhamma, ukasema juthatun, juthatun, mzoga, mzoga. Hiyo ni harfu yetu ya jim, harfu yetu ya jim. Nilikuwa nimesahau kubofya ile. Tayib, juthatun. Naam. Pia kuna neno jingine ambalo jim unaweza ukaianza mwanzo ukaitia fatha ukasema jannatun, jannatun, pepo, jannatun, pepo. Pia ukaitia kasra jim na neno jingine ukasema jinnun, jini, jinnun, jinnun. Naam. Pia ukaitia dhamma ukasema jununun, junun, jinnatun na jununun, wazimu. Naam, jannatun, jinnun, jununun. Tayib, hii jim tunaweza pia tukaiingiza katika jadwal, tukaiingiza katika jadwal hapa, tukaleta fatha hapa, tukaleta kasra hapa, dhamma hapa, tunaandika jim. Tukiandika jim ikiwa na fatha hapa tutasema ja. Tukiandika jim hapa ikiwa na kasra tutasema ji, lakini tukaitia dhamma hapa itakuwa ni ju. Ja, ji, ju, ja, ji, ju. Na harfu hii ambayo ni harfu ya tano katika alhuruf alhijaiya, twaweza tukaitungia maneno kama vile tulivyo yaleta mwanzo. Kwa mfano, kuna mnyama anaitwa ngamia, kwa lugha ya Kiarabu tunamuita jamalun. Kwa hiyo jamalun ana fall under this line, ana fall under this column, anakuja katika column hii jamalun, jamalun. Tukija tukiangalia bridge, jisrun. Naam, tukija katika timetable yetu jisrun inaangukia hapa kwenye laini ya G, jisrun, jisrun. Na jubrun, jabini, inaingia katika laini hii ya juu. Kwa hiyo lao unaambiwa hebu andika neno ambalo litakuwa katika laini hii na uandike neno jingine ambalo litakuwa kwa laini hii na neno jingine ambalo litakuwa katika laini hii. Hapa wewe jim ja utaandika jamalun, jamalun. Hapa utaandika jisrun, jisrun, na hapa utaandika Jubnun, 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 jubnun. Ukiambiwa uandike neno jingine la pili, jingine ambalo linafuata hivyo, naam, utaandika neno gani hapo? Utaandika jannatun, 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 ile pepo ambayo kila Muislamu anaitaka au kila mtu anaitaka kwenda kuingia, jannatun. Naam. Au pia unaandika ngamia wengi, jimalun, jimalun, jimalun. Naam. Au unaandika junna, junnatun, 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 jamalun, jannatun. Naam. Alafu jisrun, jimalun, jubnun na junnatun. Naam, tunataka pia hiyo jim tuipate katikati ya neno. Kwa hiyo unachukua neno masjidun, masjidun, majlisun, utaipata iko katikati, majlisun, masjidun, majlisun. Naam. Na ukitaka iwe mwisho jim unasema thaljun, thaljun, burjun, burjun, thaljun, burjun. Hiyo ni harufu ya jim ambayo tumeweza kuifanyia maandalizi yake na darasa yake, na pia vile vile tunataka tukupe khulasa ya hizi herufi zetu ambazo tumezianza kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo tumeanza alif, alafu tukaitia fatha ikawa ni a, tukaja alif tukaitia kasra ikawa ni i, tukaja alif tukaitia dhamma ikawa ni u, tukaja ba tukaitia fatha ikawa ni ba, tulipoitia kasra ikawa ni b, tulipoita dhamma ikawa ni bu, tukaja tu ta tukaitia fatha ikawa ta, tukaitia kasra ikawa ti, tukaitia dhamma ikawa tu. Tukaja harfu yetu ya nne ambayo ni tha, tulipoitia fatha ikatoa sauti ya tha, tulipoitia kasra ikatoa sauti ya thi, tulipoitia dhamma ikaleta sauti ya thu. Kisha tukaja katika harfu yetu ya tano ambayo ni jim. Jim tulipoipatia fatha ikawa ni ja. Jim tulipoipatia kasra ikawa ni ji. Jim tulipoipatia dhamma ikawa ni ju. Kwa hiyo tuna aidha kusema a, ba, ta, tha, ja, i, b, t, c, g, u, b, tu, thu, ju. Kuna njia hiyo, au tukasema a, i, u, ba, b, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju. Ja, ji, ju. Sasa hizi Tunaweza tukazifanyia jadwal namna hii, namna hii, kisha tukaziwekea alama ya fatha, kisha hii tukaziwekea alama ya kasra, alafu hii hapa tukaleta alama ya dhamma. Tukakwambia haya, hiyo alif iwekee alama ya fatha, hiyo ba iwekee alama ya fatha, hiyo ta iwekee alama ya fatha, hiyo tha iwekee alama ya fatha, hiyo ja iwekee jim iwekee alama ya fatha. Vivyo hivyo hapa ulete kasra, hapa ulete kasra, ta ulete kasra, tha ulete kasra, jim ulete kasra, alafu alif ulete dhamma, ba ulete dhamma, alafu ta ulete dhamma, tha ulete dhamma na jim ulete dhamma. Bila shaka ukiwa utakuwa unafuatilia darasa hili katika website yetu katika arabiceasily.com utapata kwamba mwalimu atakuwa anakuelekeza kwamba katika hii mwanzo hapa alif uteweka hapa, ba uteweka hapa, ta uteweka hapa, tha uteweka hapa, ja uteweka hapa. Na ukiambiwa usome sasa utasoma a, ba, ta, tha, ja. Tukija katika laini ya pili ni kasra. Hii alif utawekea kasra hivyo, b utawekea kasra hivyo, ta utawekea kasra hivyo, tha utawekea kasra hivyo, na jim utawekea kasra hivyo. Ukiambiwa usome utasema E, B, T, C, G. Alafu alif utawekea dhamma hivyo, alafu ba utawekea dhamma hivyo, alafu ta utawekea dhamma hivyo, na tha utawekea dhamma hivyo, na jim utawekea dhamma hivyo. Ukiambiwa usome utasoma u, bu, tu, thu, ju. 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 Tayib. Pia naweza nikakwambia unganisha baina ya herufi zilizoko katika kaima ya alif na zile ambazo ziko katika kaima ya ba. Tayib. Kwa hiyo utaangalia alif iko wapi, utasema alif iko hapa. Ba iko wapi? Utasema ba iko hapo. Tha iko wapi? Utasema tha iko wapi. Jim iko wapi? Sema jim iko hapo. Na ta iko wapi? Sema ta iko hapo. Hapo utakuwa umeelewa zile herufi zetu tano za al-hijaiya. Al-hijaiya. Tukiwa tuendelea na darasa letu, tukiwa tuko katika al-wahda athania, jana tulifika harfi yetu ya tano ambayo ilikuwa ni jim, na hii jim tukaitilia harakati tatu. Haraka ya mwanzo ilikuwa ni fatha, tukasema ja, alafu haraka ya pili ji, alafu haraka ya tatu juu. Ja, ji, ju. Sasa leo tunakwenda katika harfu ya sita, alharfu assadis, harfu ya sita katika harfu zetu za alhijaiya ambayo ni ha. Ha tunaiandika kama vile tulivyoandika jim, lakini hii haina nukta, haina nukta chini wala katikati wala juu. Hiyo inakuwa namna hii. Tunaanza kushoto kidogo hivi, alafu tunaileta hivyo, tunashuka chini. Hiyo ni ha. Ha. Tayib. Ha pia tukisema hivyo haijakuwa na sound, haijakuwa na sauti. Lakini ili tupate kuweza kuitilia sauti, tunakuja katika zile harakati zetu tatu, ambapo haraka ya mwanzo ni fatha. Kwa hiyo ha tunaitia fatha sasa hivi itakuwa ni ha, ha, ha. Tayib, tunaitia haraka ya pili ambayo ni kasra, inakuwa chini. Kwa hiyo hii itakuwa ni hi, hi. Alafu tunaitilia dhamma ambayo inakuwa juu ya harufu, nasema hu. Naam. Kaifa nantiquha, tunaitamka vipi? Tunasema ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Katika kuitamka unakana kwamba unatoa upepo kutoka mdomoni mwako. Sema ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Ili tuweze kuijua kuitamka vizuri, tunaichorea table yake ambapo itakuja kolam ngapi? Tatu. Kolam tatu. Naam. Kolamu ya mwanzo ni ya fatha, kolamu ya pili ni ya kasra, kolamu ya tatu ni ya dhamma. Ha tunaiweka hapo mwanzo, hapo itakuwa ni ha. Alafu tukija katika kolamu ya pili itakuwa ni hi, alafu kolamu ya tatu itakuwa ni hu. Ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Tumesema hii harfu ya ha ni harufu ya sita katika zile harufu zetu ngapi? Za 20, harufu zetu 28. Ya mwanzo jana tulisoma ikawa ni alif, ya pili ba, ya tatu ta, ya nne tha, ya tano jim, ya sita ha. Ha, ha. Alif, ba, ta, tha, jim, ha. Kwa hiyo ha ni harfi ya sita katika zile alhuruf alhijaiya 28. Tayib, ha. Ha tunaweza tukaitumia katika yale majina yanayopatikana katika vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, tunaweza tukaitumia ha ikiwa na fatha, ha tukaitumia katika neno haqibatun. Haqibatun. Haqibatun ni mfuko ule wa ngozi ambao huwa unatumiwa, naam, katika kubeba ima vitabu ndani yake au nini, unaitwa haqibatun. Haqibatun. Na tukija katika kuitumia ha iliyo na kasra, ha iliyo na kasra tunaweza tukasema Hisanun. Hisanun huyu ni farasi mke. Hisanun huyu ni farasi mke, farasi mke, farasi mke, hisanun. Tayib, naam, hisanun ni kama huyo, lakini pia tunaweza tukatumia ha iliyo na dhamma. Naam, tukasema hutun au hujratun, hutun au hujratun. Hujratun ni chumba ambacho mtu anaweza akatumia labda na kitanda chake hapo ndani. Naam, hiyo ni hujratun, chumba, hujratun, hujratun. Kwa hiyo ha tumeitumia mwanzo kwa haqibatun, mkoba, alafu kuna hisanun, farasi, alafu kuna hujratun, chumba, hujratun, hujratun. Lakini pia tunaweza tukaitumia ha pia vile vile ikiwa na fatha. Katika mfano mwingine tukasema ha subun, kompyuta. Ha subun, kompyuta, tunaweza tukaita hivyo. Naam. Pia neno jingine tukasema harisun, mlinzi, askari gongo huyo. Harisun, harisun, hasubun, harisun. Naam. Na pia katika kuitumia katika upande wa kasra, kwa upande wa kasra tunaweza tukasema hirbaun. Hirbaun ni chameleon. Hirbaun ni chameleon. Naam, chameleon, kinyonga huyo. Pia tukasema, tunaweza tukasema ha au hi tukaitumia kwa hirzun au hiwarun. Hirzun, hirzun, naam, hirzun ambayo ni kinga. Hirzun ni kinga, tunaweza tukatumia hivyo. Na upande wa ha tukitia dhamma pia katika mfano mwingine tunaweza tukasema hukmun, hukmun, hukumu. Hukmun ni hukumu. La pia tunaweza tukasema hutun, samaki. Hutun, samaki, papa yule tunamuita hutun, hutun. Kwa hiyo ha hapa tumeitumia kwa kuitilia fatha, ha hapa tukaitumia kwa kutumia kasra, ha hapa tukaitumia kwa kuitia dhamma. Tukasema ni haqibatun, hisanun, hujratun. Ha haqiba, ha hasubun, ha harisun, hi hisanun, hi hirbaun, hi hirzun, hu hujratun, hu hukmun, hu hutun, Hu, hutun, hutun, hutun. Naam. Pia tunaweza tukaifanyia mazoezi harfu ya ha, tukaandika dash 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 dash, kisha tukaweka hapa neno qibatun, pia tukaweka dash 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 sanun, pia tukaweka dash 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 jratun. Naam, tukaambiwa tujaze hayo madashi hapo. Subun, baun, hukmun. Tayib, mfano unapewa maneno kama haya, lakini uweke ha mahala pake. Kwa hiyo katika mstari wa mwanzo hili neno litakuwa ni haqibatun. Ha utaitilia fatha useme haqibatun. Neno la pili utakuwa unaweka hi ikiwa na kasra useme hisanun. Alafu neno la tatu utaweka hu ili ukamilishe useme hujratun. Katika mlolongo wa pili, la kwanza hapa utaandika hasubun. Pili utaandika hi iliyo na kasra useme hirbaun. Na tatu utaandika ha ikiwa ina dhamma useme hukmun, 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 hukmun. Tayib, tukiwa bado tuko katika harfu yetu ya ha, tunaenda kwa pattern yetu ya kutoka mwanzo. Alif tunaitia fatha, alif tunaitia kasra, alif tunaitia dhamma. Hiyo itakuwa ni a, i, o. Lakini tukija katika pili hapa ambayo ni ba, tusema ba ikiwa na fatha itakuwa ba, bi, bu. Tukija katika ta, ta tukitia fatha, ti tukaitia kasra, tu itakuwa ni dhamma. Kisha tunakuwa na tha ikiwa na fatha, kwa na thi ikiwa na kasra, kwa na thu ikiwa na dhamma. Kisha tunakuja kwa jim ikiwa na fatha, ja, jim ikiwa na kasra, ji, jim ikiwa na dhamma, juu. Tunakuja katika harfu yetu sasa ya sita, ha ikiwa na fatha, ha, ha ikiwa na kasra, hi, na ha ikiwa na dhamma itakuwa ni hu. Kwa hiyo katika kusoma kwetu tunasema ha, hi, hu. Lakini tukianza mwanzo hapa tunasema a. Sasa tunaweza tukasoma tukasema a, i, u, au tukaanza a, ba, ta, tha, ja, ha, alafu i, b, t, c, g, h, u, bu, tu, thu, ju, hu.
Tayib. Lakini pia tunaweza tukasema a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Tayib. Pia tunaweza sasa tukakwambia katika hizo herufi zinazokuja tafuta ha pale ilipo. Tunazichanganya alif, jim, ha, ba, ta. Tukasema tena, labda tunaweza tukasema alif na jim, ba, ha, ta. Tukasema tena alif, ha, jim, ta, ba. Naam. Katika hizo weka daira, weka mviringo kwenye harfu ha. Kwa hiyo utakuja katika mstari wa mwanzo ha utaipata iko hapo. Utakuja mstari wa pili ha utaipata iko hapo, na utakuja mstari wa tatu ha utaipata hapo. Tayib, tunaweza tukakuuliza ukiwa utakuwa umefungua website yetu ya arabiceasily.com katika upande wa almustawayat kwenye atamhidi, utapata kwamba unaweza ukaambiwa hebu lete maneno mengine kwa kutumia ha, kwa kutumia ha. Kwa hiyo hapa unaweza ukasema balahun, balahun, au ukasema miftahun, au ukasema miftahun, balahun, miftahun, na pia ukapata kuna lahmun, lahmun, lahmun. Balahun ni tende, Waswahili wanasema ni tende tosa, mbichi zile ambazo zakaribia kuiva zinaitwa balah, balahun. Alafu kuna ufunguo unaitwa miftahun, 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 miftahun. Miftahun. Naam, kisha kuna lahmun, lahmun, nyama, lahmun. Haya, ukiulizwa balahun, ha iko wapi? Utasema iko mwisho wa neno. Miftahun iko mwisho, ha iko mwisho wa neno. Lahmun iko katikati ya neno. Hivi ni kwamba harfu ya ha waweza ukaipata mwanzo wa neno kama vile haqibatun au hisanun au hujratun. Hapo umeipata ha katika mwanzo wa neno. Aha. Kisha Ha waweza ukaipata katikati ya neno, unaweza ukaikata katikati ya neno kama vile lahmun, lahmun. Na pia ha waweza ukaipata mwisho wa neno kama vile balahun miftahun, balahun miftahun, balahun miftahun. Tayib. Sasa katika tadrib ambayo inakuja, nataka uweze kumatch kila harfu na mwenzake, kila harfu na mwenzake. Hapa tunaandika alif, hapa tunaandika ba, hapa tunaandika ta, hapa tunaandika tha, hapa tunaandika jim, hapa tunaandika ha. Lakini kabla ya kuweza kumachisha hivyo, tunataka tuziite hizi harufu kwa majina yake katika lugha ya Kiarabu. Tulisema hii tunaiita alifun, halafu hii tunaiita baun, halafu hii tunaiita taun, na hii tunaiita thaun, na hii tunaiita jimun, na hii tunaiita haun. Haun. Naam, aina alalifu? Hadha alifun. Aina alba? Hadhihi baun. Aina ta? Hadhihi taun. Aina tha? Hadhihi thaun. Aina aljim? Hadha jimun. Aina alha? Hadhihi haun. Hadhihi haun. Tutakuja jua kwa nini hapa tumesema hadha alifun, lakini hapa tukasema hadhihi baun, hadhihi taun, hadhihi thaun, na hapa tukasema hadha jimun, na hapa tukasema hadhihi haun. Tutakuja elezea katika darasa ambazo zinakuja. Kwa hiyo hapo tumekuja na majina yake katika lugha ya Kiarabu, lakini sasa ndipo nataka uanze kumatch baina ya hizi herufi ili tujue kwamba wewe mwanafunzi umeweza kuzijua. Naam. Tayib. Sil baina alharfi wa ukhtihi, unganisha baina ya herufi na dada yake, baina ya harufi na ndugu yake. Kwa hiyo alif unakuja mpaka kwa alif mwingine hapa, ba unakuja mpaka kwa ba mwenzake hapa, ta ndio unapandisha hapa, unamwangalia mwenzake ni huyu hapa, tha unakuja unampata yuko hapo, jim unamkuja unampata yuko hapo, na ha anakwenda moja kwa moja mpaka hapo, mpaka hapo. Hiyo tumeweza kufanya nini? Kumachisha au kuunganisha baina ya herufi na mwenzake aliyeweza kufanana na yeye, muweza kufanana na yeye. Tayib.
Naam. Hapa tunasema weka ha mahala pake panapostahiki. Iweke ha mahala pake panapostahiki. Naam. Iweke ha mahala pake inapostahiki. Iweke ha mahala pake panapostahiki. Naam, iweke mahala pake inapostahiki. Tayib, tukija katika jawabu la mwanzo, ha inastahiki kuwa hapa na itakuwa ina dhamma. Tukilisema neno litakuwa ni nini? Ni hukmun. Na la pili, ha itakuwa ina sakna, hilo neno litakuwa ni lahmun. Miftah, hapo ha kutakuwa na neno ha itakuwa mwisho, tutasema miftahun. Halafu ya mwisho ha itakuwa ina kasra, halafu tuseme hisanun. Ukifanya hivyo, hii itakuwa ni tik, hii ni tik, hii ni tik na hii ni tiki. Hiyo ndiyo harfu yetu ha katika darasa hili letu la alwuhda athania. Alwuhda athania, tuna darasa letu la ha, na ha tumeweza kuijua kwamba ni harufu ya ngapi? Ya sita. Alharfu alawwal, alharfu athani, althalith, alrabi, alkhamis, alsadis. Kwa hiyo alha huwa alharfu alsadisu min alhurufi alhijaiyati, min alhuruf alhijaiyati, min alhuruf alhijaiyya. Ha huwa alharfu alsadis. Ha ni harfu ya sita katika zile alhurufu alhijaiya. Na tukiangalia alif haina alama yoyote, lakini ba ina nukta chini, ta ina nukta mbili juu, tha ina nukta tatu juu, jim ina nukta katikati, lakini ha haina alama yoyote, haina alama yoyote. Kwa hiyo hiyo ndiyo ha, na wakati wa kuitamka utakuwa unatoa upepo katika mdomo wako useme ha, ha, ha. Kwa hiyo ha katika ukiangalia katika website vile ilivyotumika, ha mwanzo imetumika haqibatun, alafu ikiwa na kasra imetumika hisanun, ikiwa na dhamma imetumika hujratun. Naam. Tunakuja sasa katika alharfu as-sabi. Baada ya kumaliza ha, naam, ambayo huwa alharfu asadis, tunakuja katika alharfu as-sabi ambayo ni kha. Kha ina tofauti na ha, Na tofauti yake ni kwamba ha haina nukta ya aina yoyote, haina nukta juu wala chini wala katikati, lakini kha ina nukta juu. Nayo pia vile vile huwa unaanza mkono wa kushoto unakwenda nayo mpaka upande wa kulia, kisha unakuja nayo mpaka chini namna hii, kisha unaweka nukta juu. Hiyo ni kha, hiyo ni kha. Tumesema kha ni harfu ya ngapi katika alhuruf alhijaiya? Tunasema alalif ambayo ni arraqmu alawwal au alharfu alawwal, ba huwa alharfu athani, ta alharf althalith, tha alharf الرابع، جيم الحرف الخامس، حاء الحرف السادس، وخاء هو الحرف السابع. الحرف السابع، حرف ya saba min alhurufi alhijaiya, katika zile herufi za kuanzia. Kha ni harfu ya ngapi? Ya saba. Tayib, kalada, kama vile ambavyo kwamba ni kawaida kwamba ile ikiwa ni kha, ikiwa ni alif, kama ni ba, kama ni ta, kama ni tha, kama ni jab, kama ni jim, ni ha, ni kha, bado hazija kuwa na herufi, hazija kuwa na sauti, hazija kuwa na sauti. Lakini ili ziwe na sauti, la budda min wad'i alharakati alaiha, ni lazima tuweke nini? Haraka juu ya hizi herufi. Kwa hiyo alharaka alula ambayo tutaiweka ni alfatha, alfathatu, naam, ambayo hii inakuwa juu ya herufi kama kawaida. Kwa hiyo ha, kha ikiwa na fatha tutasema kha, kha, kha. Kisha alharaka athania ambayo huwa tunaitumia ili harfu zetu ziwe na sauti ni alkasra. Alkasratu inakuwa chini ya herufi, kwa hiyo katika kha tukitia kasra itakuwa ni khi. Na alharaka athalitha ambayo ndio tunayoitumia katika kuweka sauti ni harfu iwe na sauti ni dhamma, ambayo tukiweka kwenye kha itakuwa ni khu. Kha, khi, khu. Kha, khi, khu. Kha, khi, khu. Kha, khi, khu. Tayib, tulisema alfatha unafungua mdomo wako, alkasra unaiweka chini ya halq, adna alhalq huku, na dhamma unafunga mdomo wako. Kwa hiyo tusema kha unafungua, khi hapa chini, khu unaufunga mdomo katika kuitamka harfu ya khu. Tayib, ili tuweze kuijua zaidi inavyotamkwa kha, tunaichorea jadwal kalada, kama vile ambavyo tunafanya katika zile herufi zingine. Kwa hiyo hapa juu tunaleta fatha, hapa chini tunaleta kasra, hapa tunaleta dhamma. Harfu ambayo tuko nayo ni ipi? Ni al-kha. Kha. Kwa hiyo kha tukiweka katika mstari wa mwanzo hapa tutasoma kha. Kha tukiweka katika mstari wa chini hapa tutasoma khi, na kha tukiweka katika mstari huu wa hapa itakuwa ni khu. Kwa hiyo ni kha, khi, khu. Kha, khi, khu. Kha, khi, khu.
Lakini ha ni ha, hi, hu, ha, hi, hu. Tayib, ili tuweze kuenda na pattern zetu, ili tuweze kuenda na pattern, naam, kama tulivyozisema pale mwanzo, naam, ili tuweze kuzitamka zote kwa pamoja zikiwa zina harakati zake, tunazisoma namna hii. Kwa hiyo alif ikiwa na fatha itakuwa ni a, ba ikiwa na fatha itakuwa ni ba, ta ikiwa na fatha itakuwa ni ta, tha ikiwa na fatha itakuwa ni tha, jim ikiwa na fatha itakuwa ja, ha ikiwa na fatha itakuwa ni ha, lakini kho ikiwa na fatha itakuwa ni kho, kho. Alif ikiwa ni kasra itakuwa ni i, ba ikiwa na kasra itakuwa ni b, t ikiwa na kasra itakuwa t, th ikiwa na kasra itakuwa th, jim ikiwa na kasra itakuwa g, hi ikiwa na kasra itakuwa hi, na kha ikiwa na kasra itakuwa khi. Alif ikiwa na dhamma itakuwa u, ba itakuwa bu, ta itakuwa tu, tha itakuwa thu, jim itakuwa ju, ha itakuwa hu, khu itakuwa ha itakuwa kha itakuwa khu. Kwa hiyo tunasema a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, ha, hi, hu, kha, khi, khu, kha, khi, khu. Tayib, katika maneno haya ay herufi hizi ambazo tumezitumia leo na tukaziwekea harakati, twaweza tukaandika maneno yetu. Kwa mfano tukiandika ba na ba, hapa patakuwa na baba. Naam, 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 naam. Alafu tukiandika neno b na b, hapa tutakuwa na b b. Naam. Pia tukiandika ba, hapa tutakuwa na bu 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 bu, baba, bibi, bubu. Lakini tunaweza tukaandika neno bahati. Bahati. Pia tunaweza tukaandika neno utu, utu, baba, bibi, bubu, bahati, utu. Hii ni kutokamana na zile harakati ambazo tumezitumia katika kuziweka juu ya hizi herufi zetu saba ambazo mpaka sasa hivi tunaendelea nazo. Tayib, ha kha tunaweza tukaitumia katika kutaja maneno. Tunaweza tukaitumia kha ikiwa na fatha, kha ikiwa na fatha tukasema kharufun, kondoo. Kharufun, kondoo. Naam. Pia kha tukaitumia ikiwa ina kasra tukasema khiyarun, kiukamba. Khiyarun, khiyarun, kiukamba. Naam. Na kha ikiwa na dhamma pia tunaweza tukaitumia tukasema Khubzun, khubzun, mkate, mkate. Khiyarun, kiukamba. Khubzun, mkate. Kharufun ni kondoo. Kwa hiyo hapa tumetumia kha katika majina tofauti tofauti. Kha tunaweza tukaitumia mwanzo, twaweza tukaitumia katikati, tunaweza pia kuitumia mwisho. Tunaweza tukaitumia mwanzo, katikati na mwisho. Ehe. Kwa mfano tukitumia mwanzo tumetumia katika neno kharufun, lakini tukitumia katikati tunaweza tukatumia neno nakhlatun, mtende. Nakhlatun, mtende unaitwa nakhlatun. Kha hapa tumeitumia katikati, nakhlatun tumetumia katikati. Lakini pia kha tunaweza tukaitumia mwisho wa neno kama vile matbakhun, jikoni. Matbakhun, jikoni, au tukasema mitbakhun, jiko lenyewe la kupikia. Matbakhun ni pale jikoni penye kunani, lakini pia tunaweza tukasema mitbakhun, jiko lenyewe la kupikia. Tayib, pia tunaweza tukaipata kha mwisho tukatumia neno farkhun. Farkhun, kifaranga. Farkhun, kifaranga kinaitwa farkhun. Farkhun. Kwa hiyo sema kharufun, khiyarun, khubzun, nakhlatun, matbakhun, farkhun, kifaranga. Ukienda katika arabiceasily.com katika upande wa almustawayat levels, katika ile level ya atamhidi utapata kwamba harfu ya kha imetumika mwanzo kwa fatha ikawa ni kharufun, alafu pili ikatumika kwa kasra khiyarun, na tatu ikatumika kwa dhamma ikawa ni khubzun. Lakini pia unaweza ukaitumia katikati kama vile nakhlatun, au ukaitumia mwisho kama vile matbakhun au farkhun au farkhun farkhun. Hiyo ni kha. Tayib, pia tunaweza tukaitumia ikiwa katikati ya neno tukaiita kama vile fakhrun. Fakhrun, hapa pana kha ambayo iko katikati ya neno fakhrun. Fakhrun, na kwa zile kujifakhiri ni fakhrun, kujifakhiri. Pia tunaweza tukaitumia mwanzo tukasema khasaratun, khasaratun au khatarun, khatarun, naam, khatarun au khataun. Yote hii ni kha ambayo tunaweza tukaitumia katika mwanzo wa neno. Naam, khataun, khatarun, khasaratun, naam, au khusrun.
Na hapa tumetumia katikati tukasema fakhrun, tukasema nakhlatun. Au tukaileta katikati pia tukasema bukhlun, bukhlun, fakhrun, nakhlatun, bukhlun. Naam, na tukaitumia kama mwisho tukasema matbakhun, jikoni, au mitbakhun, jiko lenyewe la kupikia, mitbakhun bikasri mim. Naam, matbakhun. Naam, au farkhun, au farkhun. Naam, hiyo yote ni matumizi ya kha ikiwa ina asukun au ikiwa na fatha au dhamma au kasra. Tayib, sasa tunataka tuandike maneno ambayo maneno haya unatakiwa wewe mwanafunzi uweze kujaza kha mahala inapostahiki. Ujaze kha mahala inapostahiki. Naam. Unaulizwa, unaambiwa ufanye nini? Dha harfa kha fil makan almunasib. Weka ha mahala wa kha mahala panapo nasibiana napo. Mfano ya kwanza umeandikiwa neno Pili unaandikiwa neno Tatu unaandikiwa neno Nne unaandikiwa neno Tano unaandikiwa neno Sita unaandikiwa neno Tayib. Dha harfa kha fi lmakani almunasib, weka ha mahala panapostahiki. Kwa hiyo namba moja ukamilishe neno hilo la rufun, lakini uweke kha mahala panapostahiki. Kwa hiyo wewe ni kuandika kha iliyo na fatha hapa, alafu uunganishe na ra, itakuwa ni kharufun. Alafu namba ya pili unatakiwa uandike kha ukiitia kasra itakuwa ni khiyarun. Alafu namba ya tatu uitie dhamma kha iwe ni khubzun. Namba ya nne pana far, unatakiwa uandike kha iliyo na dhamma itakuwa ni farkhun. Alafu namba ya tano pana matba, ulete kha iliyo na dhamma useme matbakhun. Alafu namba ya sita pana kha iliyo na sakna useme nakhlatun. Kwa hiyo hapo utakuwa Umeiweka ile kha mahala inapostahiki. Mwanzo ni kharufun, khiyarun, khubzun, farkhun, matbakhun, nakhlatun. Kharufun ni kondoo, khiyarun ni kiukamba, khiyari zile, khubzun ni mkate, na farkhun ni kifaranga, matbakhun ni jikoni, nakhlatun ni mtende, mti wenyewe ule wa mtende. Tayib, tukimaliza hapo tunakupa tadribu nyingine ambayo unatakiwa uichague, uiwekee kha daira, dha daira ala alkha. Katika zile herufi ambazo zinakuja hapo, weka daira kwenye nini? Kwenye kha. Tukiwa tuendelea nani pamoja kwenye arabiceasily.com, nitakwambia uweke daira, dha dairatan ala alkha fima yati, katika hayo yanayokuja andika daira, weka mchoro katika hizo zinazokuja. Tunaanza hapa na herufi takatifu. Naam, herufi takatifu ba, tha, jim, ta, katika zile herufi ambazo tumezisoma. Naam, ha, na ha. Kisha tunakuja tunaandika kha, ta, alif, jim, ha, na tha. 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6. Tumesahau harfu gani hapa? Aha, alif. Naam, tuna harfu ambayo tumeisahau hapa, nayo ni ba, alafu tha, kisha tunaandika alif tena hapa tunaandika jim, hapa tunaandika tha, hapa tunaandika ba, hapa tunaandika ta, hapa tunaandika kha. Kwa hiyo swala letu linasema dha dairatan ala kha fima yati, weka circle. Naam, weka circle kwenye harufu ya kha. Kwa hiyo tunakuja katika mstari wa mwanzo palipo na ba, tha, jim, alif, ta, kha, ha. Hiyo hapo ndio kha. Mstari wetu wa pili ambao una ta, kha, alif, jim, b, ba, tha, palipo na kha ni hapa, na mstari wa tatu kuna kha, ta, ba, tha, jim, alif. Kwa hiyo kha tunipata iko mwanzo, kha tunipata iko mwanzo. Tayib, pia tunaweza tukaleta tadrib nyingine ambayo ni ya ku match, Andika alif, ba, ta, fa, jim, ha, kha. Alafu tunaandika tha, jim, alif, ba, alafu ha, fa, Ta, alafu kha, 1, 2, 3, 4, 6, 7. Hapo ambapo sil baina al-alifi wa ukhtihi au ukhtiha fi alqaima, fi qaimat ba. Kwa hiyo hapa tunachukua alif, tunakuja moja kwa moja mpaka kwa alif, ba kwa ba mwenzake hapa, ta kwa ta mwenzake hapa, tha tunakwenda juu pale tha, alafu jim tunakwenda pale juu pia vile vile jim, lakini ha tunakwenda hapo, alafu kha inakuwa ni hivyo. Hapo tumeweza ku match baina ya hizo herufi zetu, herufi zetu za nani, za alhuruf alhijaiya. Tayib, tunataka tu tufanye alkhulasa. Alkhulasa ni kwamba leo tuna harfi ya kha, na kha tumesema kwamba unaianza mwanzo wa kushoto unakwenda kulia, alafu unateremka chini. Hiyo itakuwa ni kha. Na kha, tukisema kha tu hivi bado hatujaitia sound, lakini ili tuweze kuiwekea sound tunakuja na alfathatu, alafu kha tukitia fatha itakuwa ni kha, alkasratu kha tukitia kasra itakuwa khi, na adhammatu kha tukitia dhamma itakuwa ni khu. Katika kuitamka tunasema kha, khi, khu, kha, khi, khu, kha, khi, khu. Tayib, tukasema kwamba hii harfu kha imetumika katika majina tofauti tofauti, lakini tumechukua majina kama sita, naam, tukaiweka kha mwanzo wa maneno ikiwa ina fatha tukasema kharufun, ikiwa ina kasra tukasema khiyarun, ikiwa ina dhamma tukasema khubzun. Bal pia tumeiweka katikati tukasema nakhlatun au fakhrun, naam, lakini tukaiweka mwisho pia tukasema matbakhun au mitbakhun na farkhun na kuendelea. Hiyo ndiyo harfu ya kha ambayo tumeweza leo kuizungumza. Kwa hiyo tumefika harfu ya saba katika zile alhurufu alhijaiya. Kama qulna awalan anna alharfa alawwala huwa alalifu, walharfa الثاني هو الباء، والحرف الثالث هو التاء، والحرف الرابع ثاء، والحرف الخامس جيم، والحرف السادس حاء، والحرف السابع هو خاء خاء خاء. Kwa hiyo kha, kharufun, kha, khi, khiyarun, alafu khubzun, kasema nakhlatun, farkhun, na majina mengine ambayo tumeweza kuiandika kama vile khasaratun, khataun, naam, na kuendelea. Hiyo ndiyo alharf, harfu alkha ambayo iko katika alwuhda athania.